Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan bikum. Tumekutana tena katika wasaa huu, nami nakwambia kale ni dhahabu. Kale ni dhahabu. Nilikuwa nikiutazama msemo huu katika nyanja finyu zaidi, lakini nilivyotulizana nikaufikiria msemo huu wa kale ni dhahabu, wallahi nimegundua kweli kale ni dhahabu. Ili upendwe katika historia zako vizuri, simulizi zako, zungumza mambo ya kale, mambo ya kale. Toa historia za salafu saleh, wema waliopita, ni kale hiyo ndio imeshapita. Lakini ukizungumza hawa sasa, mara nyingi haisisimui. Niliwahi kuzungumza huko nyuma, maisha yetu tunayoishi ni hadithi za wenzetu. Sisi tukija tukitoka, tutakuja kusimuliwa huko nyuma baada ya kufariki sisi katika maisha yetu ya kidunia. Kwa hiyo nisema kale ni dhahabu. Kale ni dhahabu. Kila cha kale ukikisimulia, kikiigwa, kikifanyika, utaona ule uzuri wake ulivyo. Leo watu wanapanda ndege kutoka bara Ulaya kuja bara la Afrika kuja kuangalia mabaki ya vitu vya kale. Kila wanavyokwenda katika hoteli ambayo itawaonesha mfumo wao ni mfumo wa kale wa Kiafrika, kila wazungu watakapopenda kufika katika maeneo haya. Hata vitanda vyetu vya mede vya zamani, vitanda vya kambaa, wengine wanasema teremka tukaze, hivi vyote ni vitu ambavyo vinaleta raha. Vikumbuke jinsi ambavyo vilikuwa vina usingizi mzuri, vile vikiwambwa vizuri, vikiekewa jamvi, ukiamka asubuhi ile jamvi au ule mkeka umekuandika andika, lakini vina usingizi mtamu mno kuliko hivi vitanda vyetu hivi vya sasa hivi. Kale ni dhahabu. Lakini pia wakati huo unalala kwenye nyumba juu ina makuti, nyumba yenyewe ya udongo. Ukilala ule udongo wenyewe unafyonza baridi, makuti yanakusaidia kuondosha joto, unajisikia umelala kwa utulivu zaidi. Lakini leo tuna bati. Bati bila AC hakuendi, na AC kwenye mapafu ni adui. Kale bado ni dhahabu sana. Ndugu yangu, ni nani aliyetuharibu akili kwamba vitu vyetu vya wahunzi wetu wa Kiafrika havina maana? Nani aliyeturoga na kupotezea akili? Tulikuwa na mitungi mikubwa, sijui kwenu wanahitaji mitungi ile ya maji ambayo inatengenezwa na udongo. Tengenezwa jimtungi kubwa, linakwenda linatiwa moto, likimaliza linaletwa linawekwa kwenye pembe ya mlango. Mtungi huu maji yake ukiyachota kwanza ni maji halisi, hayajabadilishwa na kitu chochote, lakini kila ukiyanywa yanakuwa baridi baridi, mazuri matamu ya kufurahisha. Leo tumeacha kutumia mitungi yetu, tunatumia friji, kiasi ambacho madaktari hupiga makelele mno juu ya utumiaji wa maji ya baridi. Wanasema anagandisha mafuta mwilini, kwa hiyo anaweza kusababishia matatizo makubwa ya kiafya. Wanashauri sana madaktari tusinywe maji ya baridi, lakini maji ya mtungi ni maji halisi, ukiyanywa hayana hiyo barafu ya kuganda ambayo imelazimishwa kule kuganda na vyombo vya kisasa. Kwa bado tunabakia kuwa kale. Kale ni dhahabu. Nakusihi sana na kuambia ndugu yangu, kama una uwezo wa kutafuta mtungi, tafuta mtungi uweke. Hiyo ni moja. Tulikuwa na vijungu vyetu vya kupikia mchuzi, kupikia samaki, kupikia vyakula. Kijungu hichi kilivyo kizuri, ukikiweka pale, ukikiweka na vitu kule kwetu tunaita nyalio, yani unakata bomba la miwa ile majani, unapata zile nani zile, unaziweka chini ili samaki asishike kwenye kijungu. Napangwa pale samaki wako wa kuchemsha safi. Leo sufuria tunazotumia wanasema zikifikia moto 100% zinayayuka. Kwa hiyo kuna vijisehemu fulani vya aluminium vinavyoyayuka, tunavila, tunavinywa, tafuta matatizo. Lakini kile kijungu hata kikichemka vipi, Kikipatikana vile viji udongo udongo pia ambavyo pia wala uvihisi, bado kwako wewe ni tiba, ni nzuri tu, wala ikusumbui kwako wewe. Kale ni dhahabu ndugu yangu. Turudi kwenye mambo yetu ya kale. Tunasema utumiaji wa mafuta. Leo tuna mafuta ya Korea ambayo mafuta ya Korea ukiyatia kwenye moto yanawaka kama petroli. Bali pale ukiangalia sasa amekuandikia moja katika malighafi ni petroli ambayo inatumika mafuta pale ya kutengenezea mafuta haya tukatia tumboni. Mafuta ambayo ukiyakangia samaki mara moja tu meusi. Zamani tulikuwa na mafuta yetu ya nazi, kukumbusha muhenga, na mafuta yetu ya mawese, na mafuta yetu ya simsim tunazoita ufuta. Ufuta. Tuna mafuta ya kila aina yalikuwa mazuri, ambayo ni mafuta yanayotokana na vitu vyetu vya asili, yakikamuliwa katika maeneo ya asili, unakipata kitu kizuri. Ukipikiwa andazi na mafuta ya nazi ya wakati ule, ukipikiwa mchuzi na mafuta ya mawese ya wakati ule, safi. Mafuta ya alizeti ambayo leo angalia, kale ni dhahabu, ndio mafuta ghali, miongoni mwa mafuta ghali ya alizeti. Mafuta ghali, mafuta ya nazi, mafuta ghali, mafuta ya simsimu au tunaita mafuta ya ufuta, mafuta ghali, mafuta ya mawese. Lakini haya ya Korea yanakuja ni rahisi, zote rahisi uzaa ghali ndugu yangu. Kale ni dhahabu. Zamani pia alikuwa chakula vyetu vya kuchemsha, chakula dawa, chakula dawa. Kimkuta samaki amepwazwa tu, ameletwa pale kama alivyo. Kwa unakula vitu vizuri, ile unawaambia protein zinazopatikana katika maeneo haya ya samaki unazipata halisi. Leo samaki kaunguzwa na korie, kaunguzwa sijui na mdudu gani, kaunguzwa, hana ile ngozi ya kukusaidia wewe pia haipo. Mafuta ya samaki uyapati ambayo ukiala yanasaidia digestion system, hayapo. Hayapo ndugu yangu. Kale ni dhahabu. Madaktari wamefikia mtu anayekula sima basi ale lile lenyewe dona asile tena sembe. Kale bado ni dhahabu. Zamani ilikuwa hatuna mambo ya kukobolesha. Ukienda kukoboa wataka utengeneze pure, lakini inafikia vile vile yalivyo, yanasagwa, inakuja dona jeusi ambalo lina virutubisho vyote. Ukiliweka pale dakika chache linashikana, linakuwa gumu gumu, kwa sababu ina virutubisho vyote. Mboga zetu tulikuwa tumezoea tukizichemsha tu zinaletwa. Mchicha yule wa pembeni, wengine maeneo mengine itabwasi, wengine itavwasi, wengine ita ni makaya, wengine unaota nyuma ya nyumba, mnaenda tu mnachuma. Wewe mtoto mdogo hujui, lakini wewe mama yako hapo na kaka yako wanajua. Yaani ukiwatajia unawarudisha zamani. Mchicha mzuri. Leo hiyo sehemu ilikuwa inaota mchicha, kumepigwa barabara, maskini utaupata wapi? Lakini kale bado ni dhahabu, ukipata fursa zitumie. Samaki wetu wametiwa embe vizuri, wametiwa ukwaju au ubuyu safi, ukiletewa. Leo tuna vitu sijui vinaitwa haji na moto. Kuna kitu kinaitwa vinegar. Huyu vinegar ni mdudu gani? Haji na moto ni mdudu gani? Yaani unaenda kukuta vitu ukivitia hiyo vinegar kwenye chakula kinakuja kiungulia, kinakusumbua muda mrefu kwa sababu ya kemikali zinazopatikana. Kizamani tulikuwa tuna malimao yetu, tuna mandimu fulani makubwa hivi tulikuwa tuko nayo, ukiletea kwenye mchuzi ile safi. Tulikuwa tuna pilipili zetu zisizotiwa mbolea, pilipili mbuzi, pilipili vile vidogo. Leo kuna jipilipili lafanya kama ngumi alafu la washa. Ah! Jamani, turudini kale, kale ni dhahabu. Kulikuwa kuna nyanya chungu, chungu zile, na nyingine inaita ngogwe. Leo ziko tamu, jieboebo. Turudini jamani kale, kale ni dhahabu. Na wakumbusha haya yote kwa wale wahenga, kwa afya ya jamii, turudini katika maisha ya kale. Tukirudi yale maisha ya kale, tutaona mambo yote yanakwenda vizuri badala ya kwenda vibaya. Utashauriwa na madaktari kila siku, punguza mafuta, kumbe waishi maisha ya wazungu, watakurudi kale. Utashauriwa kila siku, Angalia sana mlo wako, kula dona badala ya sembe, kula sana hiki, kwa sababu haturudi kale. Kale ni dhahabu. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan bikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, tumekutana tena katika usiku mwingine, usiku mwanana. Namwomba Allah tabaraka taala ajalie kheri za usiku huu na tukinge na shari za usiku huu. Azizi wa habibi, leo nataka nikwambie kwamba kuna haki fulani zinapokosekanwa basi huzalisha tatizo. Kuna haki fulani ambazo zikikosekanwa kwa muhusika huzalisha tatizo. Leo katika miji mingi, miji ya Waislamu, watu wanalia sana na biashara ya daara. Biashara hii ya ukahaba imeenea katika kila miji ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Hivi unajua sababu ya makahaba hawa kuenea katika maeneo yetu? Zipo sababu nyingi tu ambazo zinapelekea watu kuingia katika biashara hii chafu ya kuuza miili yao. Sababu miongoni mwa sababu hizo ni ufukara uliopitiliza kiasi. Leo watu wamekuwa ni wabakhili sana kiasi ambacho utoaji wa zaka pamoja na utoaji wa sadaka kwa wale wanaohitaji, wanaostahiki, hili jambo limekosekana. Ndio pale ambapo tulivyominya haki hii ya kuwapa watu zaka, ya kuwapa watu sadaka, kuna watu ambao hawajui wataenda kupata wapi riziki. Wapo ambao wanajizuilia na kujali utu wao zaidi, lakini kuna wale ambao wanashindwa kujizuilia, wanaingia katika biashara ya ukahaba. Ndugu yangu, katika moja ya masadir au vile vyanzo vya maendeleo au vyanzo vya uchumi katika Uislamu, moja katika hizo ni suala zima la zaka. Zaka ni moja katika chanzo ambacho kinasaidia sana katika masala ya Uislamu, na ndio maana unaona kwamba zaka, kwamba alivyokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu ambao waliritadi na wengine walizuilia kutoa zaka. Kuliandaliwa jeshi maalum la kupambana na yoyote ambaye atakuwa ameritadi na yule anayekuzuilia zaka. Bali Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu amesema kwamba nitampiga vita yoyote ambaye atazuilia walau alikuwa akitoa uqala, kijisehemu kidogo, kijimti kidogo ambacho alikuwa akikitoa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi amekizuilia, nitampiga vita mpaka akitoe. Zaka ni moja katika muhimili ambao unasaidia kuingiza mapato katika serikali ya Kiislamu. Leo watu wamezuilia zaka Mtu analindikiza mirundi ya fedha akiwa nazo kila siku, ana kazi tu ya kuzihesabu, lakini wale mbea nane ambao wanahitaji na wanastahili kupewa zaka hawapati haki yao ya msingi. Kwa ajili ya haki hii kunyimwa na kuzuiliwa, inazalisha mmoja katika watu ambao wanazalikana na hii ni wale ambao wamepata ufukara uliopetuka kiasi, wanaingia mitaani kwenda kutafuta njia ambazo sio njia sahihi katika Uislamu. Lakini tunaona sababu kuu ni watu kuacha kuitoa zaka. Kila mtu akitajiwa zaka anaogopa, anaona labda ni sehemu kubwa sana anayoitoa, wakati mtu anatakiwa atoe ile robo ya fungu la 10. Yani katika lugha nyepesi, kwa mfano zaka ya makulima, mtu akachukua viazi vyake akapata, kama ameshafikia nisabu ya kutoa zaka, maanake kuna nisabu, kuna kiwango maalum. Kiwango chake mara nyingi wanachuoni wanatuambia ifikie mtu apate gramu 85 za dhahabu. Thamani ya gramu hizi ndio kiwango cha mtu aliyefikia kutoa zaka. Sasa uigawe katika mafungu 10, yani uchukue na mirundi yako 10, alafu lile fungu la 10 uligawanye upate robo yake, yani kilo 25 katika kilo 1000. Kilo 1000 unazoziweka ndio unatoa kilo 25 tu. Ni sehemu ndogo mno. Kwa hiyo ukipiga mahesabu yako ile robo ya ushur au robo ya fungu la 10, utakuta ni sehemu ndogo sana ndugu yangu ambayo inatakiwa itolewe. Leo watu wamefikia katika nisabu, lakini hawataki kusaidia jamii. Na malengo ya zaka pamoja na kumkuza yule ambaye anatoa mwenyewe, lakini lisaddi alhaja, kwenda kuzuilia na kuondosha mahitajio ya wale ambao wamepetuka katika ufakiri. Leo fukara hana sehemu ya kukimbilia, na zikigaiwa watu watapanga mstari katika mwezi wa Ramadhani na kupewa bahasha shilingi 200 200, 1000 1000, ndio tayari zaka imepotea. Lakini pia tunaona sadaka, watu wamekuwa wagumu sana kutoa sadaka, iwe ni sadaka katika kuendeleza harakati mbalimbali za dini ya Kiislamu, lakini pia hata sadaka kuwasaidia wajane ambao wamekithiri katika mitaa yetu, na ndio hawa waharibifu wakubwa wanaofanya biashara ya dahara. Ukahaba mkubwa ni wajane, ambao wajane hawa wamefiwa na waume zao au wameachika, hawana sehemu ya kwenda kupata riziki zao, hawana mtu wa kumsaidia, hawawezi kushika jembe, hawana mitaji ya kufanya biashara. Baadhi yao wanaingia katika mitihani na kujiuza miili yao kupata lukma taishi. Lakini tunaona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alitoa nafasi kwa wajane, na sisi tumeambiwa jambo hili la kuwajali na kuwatazama wajane. Hii ni sehemu ya kwanza, kubana kutolewa kwa zaka, kutolewa kwa sadaka, wakati mwingineo ni chanzo halisi cha kuzalisha makahaba. Chanzo chingine, ayuha alazizi wa habibi, ambacho kinazalisha hawa makahaba ni unfu, ukatili unaofanyika kwa watoto katika nyumba zetu. Kuna watoto wengine wanalelewa na mama wa kambo, amekaa pale, mama yake ameshafariki au mama yake yuko. Ukatili unamfanya binti anakosa kuishi pale nyumbani, anaona atoke akaishi maisha ya nje kwa ajili ya ukatili. Mwanamke, mamangu unayetazama wakati huu, mche Mola wako, kuwa makini sana na ukatili unaofanyia watoto mwanamke mwenzio. Unaweza ikawa hii ni sababu kabisa ya kukutia katika moto wa Jahannam. Ukatili unaofanywa na baadhi ya wazazi na walezi inasababisha mabinti zetu, mabinti wa Kiislamu kuingia mitaani kujitafutia chochote. Anapoingia mitaani kwenda kujitafutia chochote, ndiyo matokeo yake anaingia katika biashara ya ukahaba, biashara ya kuuza mwili wake. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Leo kuna serikali isizokuwa na Mungu, serikali isizotazama, zinasema zinataka ziweke sehemu ya mapato na wao wawe wanalipia serikali, wapewe vibali na namba za biashara za kuwafanya sasa wamehalalishwa kukaa maeneo na kufanya uchafu huu katika jamii. Tunasahau kwamba hili ni katika moja ya gonjwa na maradhi makubwa Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautodhihiri uzinifu katika kaumu isipokuwa Mwenyezi Mungu atawasaliti na gonjwa lisilokuwa na dawa. Leo tunalia na HIV inatusumbua, tunahangaika nayo, hatujui. Watu vipara vimenyonyoka nywele kwa ajili ya kutafuta tiba ya HIV. Ni nini? Yawezekana jambo kuu kabisa ni kudhihiri ama kuenea kwa ufanyaji wa ngono holela. Kumradhi kutumia neno kali. Leo ifikie wakati kasino zinazofunguliwa mbalimbali, mwanaume atalipia kiasi fulani, kiwango kitawekwa, lakini kwa mwanamke ni bure, ili akafanye biashara ya ukahaba, mwenye kasino aweze kufaidika na biashara ile inayofanyika. Hapa ndipo umma ulipofikia. Wapo wengine pia wanaotumia mwamvuli wa dini, wakasema kuna ndoa za mutaa, ndoa za mkataba wa muda mfupi. Mtu anakuja na kuambia nakuhitaji leo usiku, niambie kiasi gani. Yani ndio ile ile lugha ya ukahaba kwamba kwa siku utanilipa ngapi. Kwa hiyo mtu anamwambia nitakuoa kwa siku moja, nitakuoa kwa siku mbili, unatoa pesa, na idhini pia ya ndoa hii anaitoa yeye mwenyewe, kama ambavyo biashara za ukahaba anaitoa idhini ni yeye mwenyewe kahaba. Kwa hiyo mnapatana ndoa hizi za muta, unamlipa, unalala naye, ikifika ile tarehe au siku ambayo mmekubaliana kwamba ndio mwisho wa pesa yako, na pale tayari imekatika. The same wanavyofanya makahaba katika biashara zao. Wanapokutana na wenyewe katika ulindo, unaambiwa kabisa muda huu ni kiasi kadhaa, kifanya hivi ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo unatoa mahrul baghi, mahari ya ukahaba kumpa yule mhusika ili uweze kujistarehesha kwa muda. Ukatili tunaofanya kwa mabinti zetu, ukatili tunaofanya mabinti wa ndugu zetu, ukatili tunaofanya kwa wasichana tunaoishi nao ni moja katika njia inayosababisha watu kuingia katika ukahaba. Ndugu yangu azizi wa habibi, tupendelee sana kuwa karibu na wasichana hawa, na wao wana mahitajio mbalimbali. Tujaribu kuwa ni wapole, tujaribu kuwaongoza, tuwape haki yao ya msingi ya elimu, tuwajali ili waondokane na biashara hii. Manake kuna wale ambao tayari wamekubuhu, yani wanaenda kukaa saa maeneo, ukifika maeneo haya ni maeneo ya makahaba. Na kuna wale ambao kwamba wanafanya kwa aibu, yani anakuja anaweza akakufanyia ishara, ishara ambayo itakuvuta, yuko smart, utaenda naye, utampa chochote. Baada ya hapo tayari umeshazalisha tatizo kubwa. Ndugu yangu, ikiwa ni huyu au ni yule, bado inatupasa sisi kama Waislamu kutafuta njia mbadala ya kuondosha ukahaba badala ya kutumia nguvu ya mtutu na viboko katika nchi zetu. Kwani hakuwezi kuundwa lajna, kamati ambayo itawatafuta hawa makahaba, kuwapa counseling, ushauri, lakini pia kuwatafutia miradi na mitaji midogo midogo itakayoondesha kadhia hii ya makahaba. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.